Kutoa msaada kwa wahitaji na pengine umewadharau. Tafadhali hebu usiwe kama huyo kuhani.
Nataka kuongea na watoto peke yake mimi, watoto wa shule peke yake. Watoto wa shule niongee nao vile wanasoma.
Toto, karibieni.
Ngoja nivae viatu kwanza. Huku kunaitwaje?
Kilungu.
Eh? Mnasoma shule gani?
Kikoko.
Mnasoma shule gani?
Kikoko Girls.
Ndio kama mimi kuongea na watoto. So hii shule yenu mnasoma nyinyi ni gani?
Kikoko Girls.
Kiko Girls iko wapi?
Pale Kitituni, ukitoka hapa Kitituni kwenda hivyo utapata njia.
Eh. Uko class gani?
Grade 6.
Eh?
Grade 6. Grade 4.
Grade 6.
Yes.
Wewe grade 6.
Yes.
Na wewe?
4.
Na wewe? Na huyu? 1. Na wewe?
Grade 8.
Ha? Grade 8. Mbona hujaenda shule wewe? Mbona kitu yako imepasuka hivi? Mnanunua nguo wapi? Mbona hii imepasuka? Kuna uniform iko wapi? Nikununulie. Ha? Nunguni. Iko wapi sasa hii? Ah. Nani mamake huyu?
Mama ya huyu.
Mama huyu? Saturday.
Yes.
Mnasoma Saturday?
Yes.
Ah. Leo unasoma nini? Kwa sasa umesoma nini?
Reproduction system.
Nini umesoma kwa reproductive system?
Where children come from.
Very good. So kwa sababu kuna shida gani shule wewe? School fees. Ni free primary education.
No.
Eh. Sio free primary education? Unalipa fees?
Yes.
Eh. School fees ya pesa ngapi?
1,500.
1500.
Yes.
Haya, wewe kuna shida gani? Fees. Pesa ngapi?
2,000.
Wewe uko grade ngapi?
3.
Wewe uko grade ngapi?
6.
Mbona huyu 6 analipa 1500, wewe unalipa 3000?
Kwa term 1 hawajalipa.
Na wewe?
4,000.
Ha? Eh. Na mbona kama mko na shida ya fees bado mnasoma shule?
Kusoma leo tunaambiwa tusikuje kesho.
Nipatie namba. So hiyo inaitwa Nunguni ama Kilungu? Kilungu. Kwa kutoka kwa. Acha nijiandikie mimi mwenyewe. Unasema unaitwa nani? Teresia Mudhini.
No.
Kwanza wewe una shida mingi apart from school fees, unataka kununulia uniform. Duka uniform iko wapi?
Pale juu.
Iko wazi saizi?
Ah, iko wazi.
Una namba yao?
Hapa tuko hapa.
Enda na pikipiki huko.
Uko class gani? Grade 6.
Nasikia kwa wazi hiyo duka. Hiyo duka iko wazi.
Shule inaitwaje?
Koko Girls.
Kikoko ama Koko?
Kikoko.
Kikoko Girls Primary. Wewe unasoma na dai 1500 eh?
Hapa hapa kwa soko.
Wewe unaitwa nani?
Victoria Mwangala.
Victoria. Sasa Mungu anawapenda. Mmekutana na mimi leo. Victoria, jina lingine? Jina lingine?
Kipinda.
Kivinya. Uko grade ngapi?
4.
Na wewe salama?
Peace.
Ah?
Peace.
Peace. Ki?
3.
Kitatu. Grade ngapi?
4.
Nani mwingine shule sijachukua jina yake? Wewe grade ngapi?
1.
Grade 1 inakushinda kulipa fees mami. Kuzaa unazaa kulipa unashindwa 1000. Unaitwa nani?
Imepotea.
Sawa sawa, nipatie.
Kazi ndio imepotea.
Basi wacha mzee, mwambie mzee ake handbrake. Pale pale anyway, kuna watoto, kuna lugha tuwezi ongea watoto wakikua hapo. Unaitwa nani? Ha? Eh? Wenda.
Mwende Mungala.
Mwende Mungla, Mwende. Grade?
Nipe namba ya principal wewe mami. Namba ya mwalimu?
Ndio bagi yako. Excellence.
Hii bagi. Ah, hii bagi si mbaya, hii inashona. Huyu ndio mbaya. Wapi ule huyu? Huyu ndio tumnunulie sweta nyingine hii. Hii ya tupu hii. Unavaa size gani? Eh? Size 3. Hata shati yako ni chafu. Hata shati yako ni chafu.
Hii ni shule yenu moja.
Sitaki rally hapa, mimi naongea na watoto wa shule, mimi siko kwa siasa. Nilitoka kwa siasa. Hakuna kitu mimi nasimama.
Sawa.
Nataka watoto wa shule peke yake. Unavaa size gani? 30. Enda pale kwa school uniform. Mimi sitaki rally, mimi siko kwa siasa, nataka kuongea watoto.
No, si siasa. Tunataka kuona vile ulifanya ile maneno ulitufanyia ule mtoto ulipeleka hospitali.
Watu wa deal na watoto. Oh, wacha pia sawa nimeelewa. Enda pale school uniform. Mwambie akupatie sweta size gani? 30.
Si angepandisha yeye tu sasa. Aende na yeye aenda kavae.
Pale. Hapale nitasumbuliwa mimi nikienda.
Huyu mtoto na huyu.
Aniende na yeye.
Aenda kumvalisha.
Wakijua ni mimi wata overcoat price.
Oh yeah.
Ama tutume nani?
Ah, leta mtoto nipeleke.
Ni eh?
Let me take her.
Wakijua ni mimi wata overcharge.
There is no problem. I'll talk to the
Wakwambie size ya
Basi
akalie sweta.
uniform uende ukuje nayo.
wewe ndio sweta, nataka kumnunulia hii sweta.
Si size iko
Ehe.
Size ya sweta ama yote.
Hii sweta mbili na hii shirt mbili.
yote.
Sasa anavaa size 30.
Sawa.
Mbili.
Enda ukuje na hiyo size.
Alafu na huyu bagi ya shule wapi huyu?
Ah, wewe enda. Enda size ya
Ako wapi?
Huyu. Huyu bagi ya shule. Any bag, any school bag.
We, si wangekuja tu tuende na wao wapime. Aonekane.
Si size 30.
Boss. Hii ni bag tu.
Shida nikienda pale sitaweza kuwasaidia, nitasumbuliwa na raia.
Si wewe unapeleka.
Boss.
Size 30 ni huyu mchukulie mbili. Unaona shati yake ni chafu, pia shati mbili. Hao wengine kwa sababu wengine nitawasaidia na njia nyingine. Chap chap uchukue sana. Kuja wewe. Wewe unaitwa nani?
Linet.
Ha?
Linet Mo.
Grade ngapi?
9.
Grade ngapi?
9.
8. Yes. Anything. Anything good.
Learned that it's good to help.
Yeah.
It's good to help somebody when in need.
Yeah. Yeah.
I've learned also to be a good person in future.
Yes.
Paa hizo t-shirt.
Vaa tu juu yake, huwezi toa, wewe ni msichana, huwezi toa nguo. So ulikuwa na only one shirt peke yake. Ulikuwa na only moja. Sasa nimeongezea nyingine mbili eh.
Yaani
Kama ni kadogo tutaenda na yeye. Nitaenda na yeye nimpeleke.
Hawana viatu pia, viatu ni mbaya. Lakini niko na namba ya mwalimu nitawapelekea viatu shule.
Lakini hako ameshika ni kadogo.
Aka kama ni kadogo.
Hako ni kadogo.
Ah, sidhani kama ni kadogo, acha tujaribu, acha
Ni dogo.
Hii ni ile yake, ile yake imepasuka ile.
Si ati.
Hii hatuwezi mwachia, hata hii ataenda nayo shule gani?
Naenda naye.
Oh. Hata shati.
Makubwa kuna watoto wengine huko.
Hawa usiku kwambia wazae mbio mbio.
Si wangu. Amefanya kukuja.
Siwezi saidia dunia mzima. Mungu amenikutanisha nao, acha nisaidie hao kwanza. Au siku nyingine hao itafika.
Siko sawa ama?
Hebu acha tuone.
Siko sawa?
Hapa hivi.
Eh? Si yako iko ndani ya nini?
Shida ya binadamu haishangi mami. Iko sawa.
Siende atoe.
Ah, iko sawa. Haizi toa nguo.
Ile kumbe yeye muyanie.
Iko juu ya nguo akiwa bila nini
Kama niende na yeye we exchange.
iko sawa.
Iko sawa?
Nguo iko juu yake.
Ah, sawa basi.
So
Hebu vaa hii.
ulikuwa na shati moja peke yake.
Hebu vaa hii sweta ingine.
Nimekuongezea shati mbili.
Vaa ingine. Kama ni kadogo hii ndakuchukua.
Ai, watoto wangu wamejaa hapa.
Itaenda kumbadilishia mami. Ile ingine iko sawa.
Ile ingine
Mwalimu amekuja, tuambie mwalimu awatetee, awatetee kidogo.
Hello wanafunzi. Mmepatana na mkubwa hapa.
Yes, hi.
How are you?
So nimekuongezea two more shirts, eh?
I'm good.
Sawa. Na two sweaters.
Hii, hebu toa hii nakakuletea hii shati kubwa, ni sweta kubwa.
Utabadilisha. Si ni sawa?
Kaka ngaka exchange.
Ako wapi? Anaitwa nani?
Ako wapi ule Kenje?
Teresia. Meki.
Hata si Teresia.
Andika size yao ya viatu wote.
We, Ndinda 100 yako wapi?
Wale umeandika list yao hapo, andika size yao ya viatu.
We, Ndinda 100 yako wapi?
Tawaletea viatu.
Hmm?
Ndandru njeva. Kana kaya wanusuwe wosuwe wosuwe. Mkubwa na kuzaliwa. Mimi ni mwalimu wa wanafunzi.
Mwalimu, ndio tumekutana hapa.
Na wamejaa hapa kwa shule yao iko tu hapa.
Nilikuwa nimekuja Ni maana nimekuja Precious Blood, niko na mtoto anasomesha hapa. Orphan. Nimekuja sababu yake.
Mimi niko na fans wengi.
Au nitawapangia siku yao.
Kwa hiyo mwingine ameshika kijiko. Yes, mwalimu.
Nataka
Haya, tunaenda hivi tujaribu tena.
alafu we kuja we, huyu msichana kuja. Wewe kuja. Hata huyu utaenda apewe sweta hii imepasuka hii.
Hello.
Oh, ni yako haya. Huyu utaenda naye.
Huyu wajui pesa.
Sasa unaona mama wako na tabia mbaya. Wako na watoto wadogo, huyu ako na watoto watatu wanafunzi. Na kuna mwingine. Unaona watu wanazaa mbio mbio.
Wote wanazaa bio bio.
Watoto ni baraka lakini mzee ana break. Ambia wazee maisha ni ngumu. Sawa? So utawagawia kidogo kidogo.
Sawa.
Huyu ni mwanafunzi wa grade 9 huyu.
Hapana, mimi si dili na wanaume, na dili na wamama na wanawake. Sipendi wanaume.
Wanaume wasonge.
Kuja mami hata wewe.
Si wa mama, si wa baba wasonge hivi ndio at least you can see.
Sawa sawa.
Au kama Mlawi, onesha upendo hata kwa wengine. Huenda umeshindwa kutoa msaada kwa wahitaji, na pengine umewadharau. Tafadhali, hebu usiwe kama huyo kuhani.